Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu. Tuanze na taarifa ambapo sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga sasa anataka viongozi wa chama cha ODM kuweza kuanza shughuli ya kuwasajili wanachama wake, ambapo Raila anasema kwamba liwe liwalo, lazima wanachama hao waweze kusajili wafuasi wapya milioni 10. Kulingana na Raila anasema kwamba sasa viongozi hao wanafaa kuweza kuweka mchakato na mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafikisha wafuasi wapya milioni 10. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Raila Amolo Odinga huenda akawania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027, na ndio maana ameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba anasajili wanachama wengi. Na hii leo Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni wanachama wa chama cha ODM ili kuweza kuweka mikakati na shughuli nzima ya kuweza kusajili wanachama wapya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni njama ipi ambayo Raila anapanga wakati ambapo anataka sasa chama cha ODM kiweze kusajili wanachama zaidi ya milioni 10 ili kuhakikisha kwamba sasa chama chake kinakuwa imara? Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga lengo lake la kuweza kuwasajili wanachama milioni 10, hii inaashiria kwamba labda atakuwa anawania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?